أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأنبياء والمرسلين، سيد الغر المحجلين، وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، بعد ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa hakika turegesha tena shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kutuwafikia kuanza saumu ya Ramadhan. Walillahi alhamdu, tumeikamilisha siku ya kwanza kwa salama na kwa afya, na hii haimaanishi kwamba tuna uwezo wa kufikisha mpaka siku ya 30, ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, na kwa mapendeleo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuikamilisha saumu ya mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, kwa sababu leo ni siku ya kwanza na kama laada darsa ya usiku huwa tukifungua mbele kabla ya zile darasa zingine, ni wajibu ndugu zangu tukumbushane katika baadhi ya mambo kwa mnasaba wa kwamba hii leo tumefunga Ramadhani ya kwanza. Ndugu zangu, kila mmoja katika sisi atakiwa afanye mambo sampuli mbili. Jambo la kwanza, atakiwa atie nia kugura baadhi ya sehemu ambazo alikuwa hajazigura kabla ya Ramadhani. Jambo la pili, atie nia kufanya baadhi ya ibada ambazo hakuwahi kuzifanya kabla ya Ramadhani. Sote twajua kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao humsafisha mja, humsafisha moyo wake, ukamtengeneza undani wake, ukamnyoosha akawa na moyo msafi, moyo mweupe, moyo ambao Mwenyezi Mungu atauridhia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamwe haangalii uzuri wa nje, haangalii nguo nzuri tulizovaa. Mwenyezi Mungu haangalii ughali wake wa hizo nguo, haangalii zimependeza, zimepigwa pasi, hazikupigwa pasi. Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu hana haja na nje ya mtu. Vaa utakapovaa, maadamu umejistiri vile sheria inavyotaka, khalas. Anachokiangalia Mwenyezi Mungu ni moyo. Moyo wako uko namna gani? Na ndiyo maana Ramadhani miongoni mwa malengo yake makubwa ni kutufanya sisi tuweze kuzitengeneza nyoyo zetu, kutufanya sisi tuwe wacha Mungu, kutufanya sisi tuweze kuwa katika mstari unaomridhisha yeye Allahu Jalla Jalaluhu. Ikiwa Ramadhani yatutengeneza nyoyo zetu na yatufanya tuwe na nyoyo zinazomridhisha Mwenyezi Mungu, hii ina maana Kwamba kabla ya Ramadhan huenda kuna jambo moja au mambo mawili ambayo tulikuwa tukiyafanya na hayamridhishi Mwenyezi Mungu. Sasa miongoni mwa sehemu ambazo Muislamu atie nia kuanzia leo, ikiwa hajachelewa, kwamba sehemu hizi mimi nazigura, ni mtu atie nia kwamba mimi kwanza nagura kuzungumza urongo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika Qur'ani kwamba sifa ya urongo inampelekea mwenye sifa hiyo kupata laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ametuambia, ala la'natullahi ala alkadhibin, laana ya Mwenyezi Mungu iwaendee warongo. Na kulingana na mazoea ambayo wengi wetu tumeyazoea kwamba baada ya maneno mawili la tatu ni neno la urongo, baada ya maneno matano la sita ni neno la urongo, maneno tisa la 10 ni neno la urongo. Basi hii ni sehemu ya kwanza ambayo twatakiwa tutie nia ya kuigura sehemu hii, kwamba kuanzia sasa mimi nimetia nia sitozungumza tena urongo, kwa sababu nataka Ramadhani hii nifanye mambo ambayo mimi nitakuwa nimemridhisha Mwenyezi Mungu. Sehemu ya kwanza ya kuigura ni kugura kuzungumza urongo. Sehemu ya pili, ndugu zangu, ambayo twatakiwa tuigure bila kusita, bila kujishauri, bila ya kusubiri, ni kugura katika kitu kinachoitwa kusengenya. Kusengenya kwa namna zote, ikiwa ni kusengenya kwa maneno, ikiwa ni kusengenya kwa maandishi. Sikuzungumza maneno, lakini nimeandika message nikamtumia mwenzangu, na maneno niloandika kwenye ile message mimi namsengenya ndugu yangu mwingine. Ikiwa ni kusengenya kwa ishara, ikiwa ni kusengenya kwa nyusi, zote hizi tulizozitaja na ambazo hatujazitaja, mtu atie nia kwamba mimi sehemu hizi nazigura, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametusomea katika Qur'ani kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza Muislamu kumsengenya Muislamu mwenzake. Mwenyezi Mungu alipotuambia katika ufupi wa aya, wala yaghtab ba'dukum ba'dha, Muislamu asimsengenye Muislamu mwingine. Hizi ni sehemu ambazo twatakiwa tuwe tumeazimia kuzigura. Maonaje ndugu zangu, tuwe sisi twafunga Ramadhan, lakini mienendo yetu ile tuliokuwa nayo kabla ya Ramadhan ndio ile ile tuliyokuwa nayo ndani ya Ramadhan. Kabla ya Ramadhan pengine tulikuwa tukizungumza urongo, baada ya Ramadhani hata hatukuonesha mabadiliko. Kabla ya Ramadhan pengine tulikuwa tukisengenya, baada ya Ramadhan bado tusengenya. Itakuwa ile tofauti ya kwamba sasa tuko ndani ya Ramadhani ni ipi? Tofauti si kule kukaa na njaa peke yake wala kukaa na kiu, hapana. Tofauti ni kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukifunga Ramadhan faltasun batnaka anil haram, lihifadhi tumbo lako lisiingize haramu, uhifadhi ulimi wako usimtukane Muislamu wala usimsengenye, yahifadhi macho yako yasitizame kitu kilichoharamishwa na Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana ya kufunga. Kufunga sio kule tu kukaa na njaa kutoka asubuhi mpaka jioni. Kufunga ni kitendo kizima cha kuonyesha unyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu, ikiwa kukaa na njaa na kiu ni sehemu kubwa katika kufunga, lakini kuna mengi ndani yake, yakiwemo kuhifadhi ulimi, yakiwemo kuhifadhi macho, yakiwemo Kumsengenya Muislamu na mengineo tele ambao tutakaniwa tuyagure katika huu mwezi wa Ramadhani. Hili ni jambo la kwanza ambalo tumelizungumza kwa ufupi, kwamba tutie nia kugura katika baadhi ya mambo, na tumetaja mambo mawili: tutie nia kugura katika urongo na kugura katika kusengenya. Kadhalika ndugu zangu, tutieni nia kufanya ibada ambazo hatujawahi kuzifanya kabla ya Ramadhan, au pengine Ramadhan zilizopita pia hatukuwahi kuzifanya. Unajua, ukiipima ratiba ya mtu ya kila siku utaiona yafanana. Kaa pima ratiba yako ya leo, utakuta 98% yafanana na ratiba ya jana. Leo ulirauka ukaswali salatu subhi, hata jana uliswali salatu subhi. Vile ulivyoamka alamu ikakuamsha ndivyo ilivyokuamsha leo. Vile ambapo leo baada ya salatu subhi ulikwenda katika mihangaiko yako, ndivyo ambavyo jana ilikuwa. Adhuhuri ulikuja ukaswali, ndivyo ulivyoswali jana. Ukiangalia utaona mabadiliko huwa yako katika kitu kidogo sana. Sasa wanazuoni wanatuambia hakikisha haukubali wewe kama mfanyibiashara faida ulioingiza jana leo uingize kama ile ile, itakuwa biashara yako huikuzi wala haiendelei. Fanya bidii faida unayotia leo iwe kubwa zaidi ya faida uliotia jana. Ulichokipata leo kiwe zaidi ya ulichokipata jana. Ndio mfano tunaopigiwa katika ibada. Tia nia kwamba mimi Ramadhan kila leo yangu itakuwa tofauti na jana yangu. Ramadhani ya jana ama tarawehe ya jana mimi nimefanya nini? Ama siku ya jana mimi nimefanya nini? Siku ya jana niliswalia dhuhuri, niliswalia alasiri. Siku ya leo kiibada ni lazima nitofautishe na jana. Ibada za leo ziwe nyingi zaidi kuliko ibada za jana. Leo ufanye matendo mengi yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu kuliko uliyoyatenda jana. Ndugu zangu, kwa hakika ni hasara, tena ni hasara kubwa. Ramadhani siku 10 za kwanza, kumi la rahma, ziwe ziko sawa sawa kwako zote. Kikubwa ambacho mimi na wewe tumefanya, tuliswali swala tano. Kikubwa ambacho tumefanya, tuliswali swala tano. Sasa swala tano hizi si ndizo ambazo tuziswali kabla ya Ramadhani? Kwa nini leo tuswali tano, kesho turidhike na zile zile tano, kesho kutwa tano? Hatuweki ziada kumzidishia Mwenyezi Mungu, sio kuzidisha katika faradhi. Faradhi ni vile vile alivyopanga Mwenyezi Mungu, ibada zote ni tauqifia, lakini kuzidisha sunan, kuzidisha adhkar, kuzidisha ibadat, kuzidisha tasbih, kuzidisha sadaka, kuzidisha mambo mengine ambayo haya yanaitofautisha leo yangu na jana yangu. Mimi jana nilihakikisha nimesaidia maskini mmoja, leo nitafanya bidii nisaidie maskini wawili. Mimi nitajiwekea Ramadhani nzima hii, kila siku kuna jambo nitafanya limeishinda jana. Huu ndio mwenendo ambao utatusababishia sisi kufaulu. Baadhi ya sehemu tuzigure na kadhalika, tutie nia ya kwamba Ramadhani hii tutakuwa na mabadiliko ambayo Ramadhani iliyopita ama siku zilizopita hatukuwa nao mabadiliko haya. Ndugu zangu, twayazungumza haya kwa sababu tuna masikitiko makubwa na vijana wetu wa leo. Walillahi alhamd, hata sisi tunaozungumza ni vijana kama wao, kwa hiyo twajuana na twaambiana sisi kwa sisi, hakuna mwingine wa kuja kutuambia. Masikitiko makubwa ni kwamba Ramadhani inapokaribia vijana twagawanyika.
Kuna wenye kuzitafuta baiskeli ziko wapi? Kwa sababu ya kuanza kwenda mazoezi ya kupeleka baiskeli. Kuna wenye kutafuta karata ziko wapi? Kwa sababu Ramadhani nataka nicheze karata. Kuna wenye kutafuta ziko wapi keram, liko wapi drafu na machezo mengine tele, kwa sababu Ramadhani ikifika usiku ni mwezi wa machezo, kitu ambacho kwa hakika ni hasara kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya Kiyama, katika mambo ambayo mtu yatamjutisha ni kile kitendo cha kwenda kuiona Ramadhani ilimpita pu. Atatamani mtu, Ramadhani hii nilipoipata mimi ningelifanya mambo mengi kabisa, lakini wakati huo tena fama tanfaul idhatu, hakuna tena cha mawaidha hapo, na hata ukipewa hayakunufaishi, kwa sababu ilikuwa mahala pa kunufaika na mawaidha ni hapa. Na wale ambao twajikaza, hatuendi kurukaruka barabarani, hatutafuti makarata wala madumna wala manini, tukasema twaja misikitini katika sisi vijana, basi tupatie 11 mpaka Ramadhani ya 11, 12 utatukosa sote. Msikiti tutawaachia wazee, vijana tukitafutwa hatuonekani. Mashallah, tuna bidii mwanzo, twashindwa mwisho. Na shair alituambia shair, kila mmoja likullin ila sha'wil ula harakatu, kila mmoja ataka kupanda zile daraja za juu na yuenda mbio kupanda. Walakin azizun fi rijali thabatu, lakini shida iliyoko sio kuanza. Siku zote kila kitu huangaliwa wapi? Mwisho. Yule ambaye kule mwisho amemaliza vizuri, hata kama kuanza alianza vibaya, yule huisabika amemaliza vizuri na ndiye ambaye atafaulu. Yule ambaye ameanza vizuri lakini akamaliza vibaya ni kama alianza vibaya tu. Ingawaja Ramadhani haina hasara, Ramadhani haina kupoteza chochote, ulichokifanya utakiona kwa Mwenyezi Mungu, lakini kule mwisho kwenye kutafuta Lailatul Qadri, huko mwisho kwenye kusimama usiku, huko mwisho kwenye ibada ambapo ndio wa vijana waonekane, vijana huo wamepotea. Ndugu zangu Waislamu, sote tuwekeni nia, tutieni nia kwamba insha Allahu Taala Ramadhani hii iko mwanzo, kesho twaingia Ramadhani ya pili insha Allahu. Tumetia nia ya kugura katika baadhi ya mambo tuliokuwa nayo kwenda katika mambo mazuri zaidi, na tumetia nia ya kufanya ibada ambazo hatukuwahi kuzifanya katika Ramadhani zingine. Ndugu zangu Waislamu, mpaka hapa tutakoma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.